Karibu Mawio TZ. Siku ya leo balaa linaanzia ndani ya swimming pool. Binti mmoja anayefahamika kama Lizzy alikuwa amepoteza pete ya almasi katika eneo hili la swimming pool. Ashukuriwe Mungu, pete hiyo alifanikiwa kuiona, lakini ilikuwa imejinasa katikati ya maji, mahali ambapo kuna outlet ya mabomba la kutolea maji kuelekea nje ya swimming pool. Joan mdogo wa Lizzy akaifuata pete ile na kuanza kuitoa, lakini kwa bahati mbaya nywele zake zikanasa, kwani eneo hilo maji yanapita kwa nguvu sana, kwani yanatoka nje ya swimming pool. Dadake kwa haraka sana akaenda kumsaidia mdogo wake, na alipokuwa akifanya harakati za kuweza kumuokoa, bahati mbaya ilikuwa ni mida ya jioni sana, mida ya swimming pool kuweza kufungwa. Akaja mzee mmoja na kubonyeza batani ambayo ilikuwa ina loki kabisa eneo la swimming pool kwa kutumia glasi nyepesi sana ambayo hukaa juu ya swimming pool, yaani ni kama mfuniko tu wa kufunikia hiyo swimming pool ili kuweza kuitunza vyema. Bidada Liz alipambana sana kumwokoa mdogo wake Joan, na mwisho wa siku akafanikiwa kumtoa nywele zake katika ile outlet. Moja kwa moja akapanda mpaka juu. Hapo akajaribu kugonga kwa juhudi wakiomba msaada kwa wafunguliwe, lakini bahati mbaya ikawa mzee ambaye ni mlinzi na msimamizi wa eneo hili alikuwa amefika mbali na hakuweza kusikia kabisa kishindo cha kelele zao. Wakawa wamebakia ndani ya swimming pool. Hivi unajua jambo la kusikitisha sana ni lipi? Ni kwamba swimming pool hii ilikuwa inafungwa kwa muda wa wiki nzima. Kwa hiyo hapa watakuwepo ndani ya swim kwa kipindi cha wiki nzima, tofauti na vipindi vingine vyote ambavyo swimming pool ilikuwa inafungwa kwa siku moja, lakini wakati huu ni wakati wa likizo, hivyo watakaa hapa ndani kwa kipindi cha wiki nzima. Matumaini yalianza kuja mara baada ya kuliona tundu dogo pembezoni kidogo mwa swim. Wakafika katika eneo hilo na kujaribu kuingiza mkono, lakini kwa bahati mbaya mikono ikawa inagoma kabisa kupita katika eneo hilo. Wakajaribu kutumia plastiki zilizokuwa ndani ya swimming pool kulitanua tundu hilo, lakini bado lilibaki vile vile. Hapa akawa amepoteza kabisa matumaini. Akamlaumu sana Brick kwa kumwambia kuwa isingekuwa kwa pete yako ya kipumbavu huenda tusingenasa kabisa ndani ya hii swim. Liz hakutaka sana mabishano, moja kwa moja akazama kuelekea chini kabisa, akaenda kuitoa pete yake yeye mwenyewe binafsi. Lakini alipoweza kufanikiwa kuitoa akagundua kwamba ule mfuniko pale chini ulikuwa umelegea sana. Akaamini wanaweza katoa mfuniko huu na kwenda kubomolea kile kioo ambacho kiko juu ya swimming pool. Alijaribu kadri anavyoweza kutoa mfuniko huu ikashindikana, hivyo akahitaji kuomba msaada kwa Joanna. Lakini alipokwenda kumuelesha Joanna, Joanna akasema kuwa ni wazo la kijinga tu. Wakati mabishano yanaendelea, simu ikawa imeita. Wakashtuka, kumbe alikuwa ni David, mchumba wa Lizzy, ambaye alikuwa anapiga simu kutaka kujua wapi Lizzy aliko. Lakini Lizzy akapata matumaini kwa kusema kwamba kama boyfriend wake akishindwa kumpata kwa wakati huu, huenda atamtraki na kujua yuko wapi, kitu ambacho kitaleta msaada pia. Wakati huo akashuhudia mambo ya ajabu kidogo ndani ya swim, kwani nyakati za jioni zilipofika taa zote zikawa zinazima. Katika kiza kilichoibua hisia za hofu kwa Lizzy, mwanamke anayesumbuliwa na tatizo la kisukari, hali yake ya mwili ikaanza kuzofu. Joanna akamtia moyo na kumwambia kuwa aendelee kupambana, hali yake itakuwa vizuri sio muda mrefu. Wakati huo huo akashuhudia taa za eneo hilo la swimming pool lilikuwa zimeweza kuwashwa. Kumbe alikuwa ni bibi Stella, mfanya usafi wa nyakati za jioni katika eneo hilo la swimming pool. Baada ya kusikia kishindo cha mtu aliyekuwa anatembea, wakapata matumaini na kuanza kusukumiza lile bampa lililokuwa juu yao. Waliposukuma kwa muda mrefu, lakini hakuna mtu aliyeweza kuitikia. Zaidi zaidi ni kwamba alionekana Stella akisearch wallet zao, na hapa alishangaa sana kuona kuwa alikuwa na pesa ndogo na kadi ya benki ambayo haikuwa kabisa na matumaini kwake. Akaenda akazimisha kamera zote za eneo hili, ni kama ana makusudi na kuwafanyia jambo watu hawa. Hapa ndio tunaonyeshwa tabia ya Stella kuwa alikuwa ni mwenye kupenda pesa na wakati mwingi alikuwa na search hata katika mifuko ya wafanyakazi wenzake. Tatizo lote limetokana na huko nyumbani kwake anakoishi, kwani watoto wake wana majukumu mengi makubwa, lakini bado anashindwa kuamudu mahitaji yao yote. Hivyo akawaambia kuwa kama mtanipatia pesa zote zilizopo katika ATM kadi yenu basi nitawaachia. Bidada alikasirika sana na kuanza kumtukana Stella. Stella akasema sawa. Akaenda kuwasha mashine ya kupoza maji katika swimming pool na soon akasema kuwa maji hayo yatakwenda kugeuka na kuwa barafu. Walipogundua kwamba ubaridi ulikuwa unaongezeka ndani ya swim, haraka sana ikabidi kutaja namba za siri za ATM kadi zao. Alipoambiwa namba za siri alicheka sana na kuambia kuwa basi mtanisubiria mpaka nikahakikishe kuwa namba za siri ni za kweli au la. Endeleeni kuganda taratibu na wawai sio muda. Kabla ya kuondoka ikabidi kulala kidogo, na akasema naomba nilale kidogo maana nina usingizi sana, kazi zangu ni ngumu, naomba nipumzike kisha nitakwenda kuhakikisha. Aliporudi hakuwafungulia. Akasema yaani nyie ndio wakuniambia mimi nikaangalie namba za siri, kumbe ndani ya akaunti zenu mna $8 tu. Nadhani mnataka kufa ndani ya swimming pool. Hali ya Lizzy ikazidi kuwa mbaya ndani ya swimming pool. Hali yake ya kisukari ikazidi kuwa mbaya. Ikabidi kuomba msaada kuwa katika begi yake kuna insulin apatiwe, lakini bado Stella hakuamini na kuendelea kuwapotezea. Stella akawa ameondoka, lakini akawazi yake kwa kuambia kuwa hivi mnasema mna shida gani? Wakazidi kumwambia kuwa dada yangu ana kisukari na hali yake ni mbaya. Mnasema ana shida gani? Basi wakamwambia sogea jirani ili tuweze kuambia. Aliposogeza sikio wakaweza kumtoboa, akakasirika sana. Akaondoka katika eneo hilo moja kwa moja akaelekea Katika eneo la kuswichi mitambo ndani ya swimming pool. Hapa akamlisha zile mashine za kusafisha maji ndani ya swimming pool. Hali ya bibie ikazidi kuwa mbaya zaidi, kwani ukichanganya na hali yake ya kisukari na hizi pressure za maji, basi hali ikazidi kuwa mbaya kupindukia. Baada ya zoruba kubwa sana ndani ya swimming pool, hali ya Lizi ikawa ni mbaya sana, kitu ambacho kikapelekea bibie Joanna kumshawishi Stella na kumwambia kuwa atampatia pete ya almasi, pete ambayo itakuwa na thamani kubwa zaidi katika maisha yake. Bibi alipoyasikia hayo alifurahi sana na kumwambia, "Embo naomba nipatieni hiyo pete." Walipompatia akasema kuwa nitaiuza kwa gharama kubwa sana. Haya, ngoja kwanza nikawafungulie sasa mlango muweze kutoka katika swimming pool. Alipoelekea katika eneo lile la kuswitch ili geti, akagundua kuwa taarifa zake zilikuwa zifanani na taarifa za yule mzee, kwa maana ya kwamba mzee alikuwa amebadilisha password ya kucontrol mageti haya ya swimming pool, kitu ambacho kikamwacha mdomo wazi. Watafanyaje kuweza kutoka nje ya ile swimming pool? Password anazijua yule mzee. Baadaye Stella akaeleza ukweli na kuambia kwamba geti lililoweza kufungwa limefungwa kwa password nyingine tofauti. Hivyo basi mnaweza mkapambania maisha yenu jamani. Mimi naondoka kwenda kuiuza almasi nipate maisha mapya, nianze kazi mpya. Kwa herini. Basi akawa ameondoka. Walilia sana na kupiga sana makelele, tunaomba tufungulie au tuitie msaada, lakini bibi alikuwa ameshaondoka na hana time tena ya kurudi katika eneo hili. Baadaye akili ikawa mjia Joanna, akakumbuka kuwa Liz aliweza kueleza kwamba katika swimming pool hii upande wa chini kuna kile chuma ambacho wanaweza kukitumia kubomolea eneo hili la juu. Hapa ndo mawazo yakaanza kuja na kuona kwamba wazo lile lilikuwa ni wazo jema. Ikabidi kushuka moja kwa moja kuelekea huko chini kuweza kutoa chuma hiki. Jaribio la kwanza kwenda kutoa kile chuma katika outlet likawa limeshindikana. Akajaribu mara ya pili, ikawa imeshindikana tena. Mara ya tatu akaenda kutumia kitambaa ikawa kama hendo. Hapa akafosi kwa nguvu sana, mwisho wa siku akafanikiwa kukitoa chuma hicho moja kwa moja mpaka juu ya swimming pool. Huku akaendelea kugonga gonga ile sehemu yenye uwazi mpaka ilipoweza kutengeneza crack, na mwisho wa siku akafanikiwa kumtoa Lizi. Alipofika tu nje akampiga ile sindano ya insulin, lengo ni kumrudisha katika hali yake ya kawaida. Lakini dakika sio nyingi akajitokeza Stella akiwa ameshika bunduki na kusema kuwa kama nikiwaacha hai mtakwenda kuniripoti, kwa lazima niwaue ili siri yangu ibakie na mimi niweze kuishi na almasi yangu niliweza kuwachukulia. Joanna baada ya kuyasikia hayo alilia sana, huku akiendelea kumwomba Stella kuwa wasamehe, kwani hawatowahi kufungua kinywa chao kumwambia mtu yeyote wala polisi. Lakini bidada bado hakuamini na kuendelea kumwambia kuwa siwaamini kabisa kwamba nyie mnaweza kutunza siri hii. Lakini baadaye bibi akafikiria kuwa udhaifu wa huyu mama ni mtoto wake wa kike ambaye yuko nyumbani. Akamwambia kuwa kama ukifanya hivyo, vipi kama ukienda gerezani alafu mtoto wako akaja kupata shida? Jambo hili likawa limemnyong'onyesha sana huyu Stella. Akachukua ile pete ya almasi na moja kwa moja akamkabidhi bibi Joanna. Wakati huo bibi akawa amepiga namba ya 911, kwa maana ya namba ambayo unaweza ukapigia watu huduma ya afya, na moja kwa moja akawa amefika na kumchukua bibie akafikishwa hospitalini. Wakati huo bibie Stella naye akarudi katika kumlea mwanae. Funzo katika stori hii ni kuwa jifunze kuvaa mavazi ya kuogelea na si vitu vya samani ndani ya swimming pool. Okay, kutokana na maombi ya wengi, watu wengi wanatamani kujiunga ndani ya grupu ambalo natuma movies zilizoweza kutafsiriwa na ma-DJ wote Tanzania. Kila siku natuma movie single moja, lakini pia natuma series moja ambazo zimekamilika. Kwa hiyo ni vyema kama unataka kujiunga ndani ya grupu letu, ukumbuke tu kwamba unaweza kuchangia gharama ya shilingi 5,000 tu kwa siku 30. Utaendelea kufurahia burudani zetu kwa kulipia kupitia nambari ya simu ya M-Pesa 0745720452. Lakini baada ya kufanya malipo yako utakuja moja kwa moja kupitia nambari ya WhatsApp inaweza kuonekana chini ya skrini yako, kisha unaweza kupatiwa huduma ya kuunganishwa ndani ya group letu linalotuma movie za ma DJ wote nchini Tanzania, movie za Kihindi, Kizungu, Kikorea, Kijapani, Kituruki na vile ambazo wewe binafsi unakuwa ukizipendelea ndani ya group letu. Lakini pia una nafasi ya kuweza kuomba aina fulani ya movie ambayo unaipenda, basi ukatumiwa kwa haraka sana ukiwa ndani ya group letu ambalo utajiunga kwa mtonyo wa shilingi 5,000. Karibuni sana, mimi ni DJ Paul, tukutane katika.